Baadhi ya kina mama wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba wanatakiwa kuhudhuria mara ngapi kliniki katika kipindi chote cha ujauzito. Kama unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Na kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Zamani kabla ya mwaka 2016, Shirika la Afya Duniani lilikuwa na mfumo wa kwamba mama mjamzito anataka kuhudhuria mahudhurio manne katika kipindi chake cha ujauzito. Na tunasema kwamba kulikuwa na mahudhurio hayo manne, ambao hudhurio la kwanza lilikuwa linafanyika mimba ikiwa miezi 3 ya mwanzoni, hudhurio la pili lilikuwa linafanyika mimba ikiwa na miezi 3 ya katikati, maana yake ilikuwa ni mara moja, na miezi 3 ya mwanzoni ilikuwa ni mara moja. Alafu miezi 3 ya mwishoni kulikuwa na mahudhurio mawili. Kuna hudhurio kati ya mimba inapofikisha wiki 32 au miezi 8, na kuna hudhurio ambayo lilikuwepo kati ya wiki 36 ambayo ni miezi 9 mpaka wiki 38 ambayo ni miezi 9 na wiki 2. Na ili hudhurio la kwanza ambalo linafanyika miezi 3 ya mwanzoni lilikuwa linafanyika mimba ikiwa ina wiki 8 au miezi 2 mpaka wiki 12 ambayo ni miezi 3. Na hudhurio la pili ambalo lilikuwa linafanyika miezi 3 ya katikati lilikuwa linafanyika mimba ikiwa ina wiki 24 au miezi 6 mpaka wiki 26 ambayo ni miezi 6 na wiki 2. Kwa mama alikuwa anataka kufanya mahudhurio hayo manne tu. Na hii ikaonekana kwamba kwa baadhi ya kina mama wamekuwa wakipata changamoto ambazo zilikuwa hazigunduliki katika kipindi cha ujauzito, ambazo zimeleta athari kwa mtoto wakati wa kujifungua mama. Wakati mwingine inaweza kaleta changamoto, mama anaweza kafariki, sababu unakuta mama alikuwa anahudhuria mara chache zaidi. Kutokana na hizo changamoto, kutokana na kwamba kulikuwa hamna mawasiliano mazuri kati ya familia ya mama mjamzito na wahudumu wa afya au na mfumo wa afya, lakini vile vile ufuatiliaji mzuri, Shirika la Afya Duniani likabadilisha ile modeli ya focused antenatal care na kuja kwenye mfumo kuanzia mwaka 2016 kwenda juu, ambayo kwa sasa bado tunaitumia, ambayo ni nzuri sana. Mama anatakiwa kufanya mahudhurio 8. Kwa hiyo kama wewe ni mjamzito, umejigundua kwamba ni mjamzito na upo katika karne hii, unatakiwa kuhudhuria angalau mara 8 kwa mama mjamzito ambaye anakuwa hana shida yoyote ile katika kipindi chake cha ujauzito. Hii tunatofautisha kwa kina mama ambao labda wanakuwa na pressure ya ujauzito, wana magonjwa ya muda mrefu kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo kama wewe ni mama mjamzito ambaye uko vizuri, hauna shida yoyote au magonjwa ya muda mrefu, utahudhuria mahudhurio ya kliniki yasiyopungua mahudhurio 8. Kivipi? Tunajua kwamba mimba imegawanyika katika makundi makubwa matatu umri wake. Kuna miezi 3 ya mwanzo, miezi 3 ya katikati mwa ujauzito na miezi 3 ya mwishoni mwa ujauzito. Kwenye miezi 3 ya mwanzoni mwa ujauzito utafanya hudhurio moja, na hapa mimba inakuwa chini ya wiki 12 au chini ya miezi 3. Na mara nyingi inategemeana, unaweza kuhudhuria labda mimba ikiwa na mwezi mmoja, ina miezi 2, tofauti na kule kwenye ile focus ya chini ya 2016 ambapo mama alikuwa anatakiwa kuweza kuhudhuria mimba ikiwa na kati ya miezi 2 mpaka miezi 3 ambayo ni wiki 8 mpaka wiki 12. Lakini vile vile kwenye miezi 3 ya katikati mwa ujauzito mama atafanya mahudhurio mawili. Hudhurio ambalo litakuwa sasa la pili litafanyika mimba ikiwa ina miezi 5 au ikiwa ina wiki 20. Lakini vile vile hudhurio la tatu litafanyika mimba ikiwa ina wiki 24 au kati ya wiki 24 mpaka wiki 26 ambao ni kati ya miezi 6 mpaka miezi 6 na wiki 2. Lakini vile vile miezi 3 ya mwishoni mwa ujauzito ndipo ambapo kutafanyika mahudhurio matano, ambayo sasa ukijumuisha na yale matatu ya miezi 3 ya mwanzoni na miezi 3 ya katikati mwa ujauzito unakuja kuona jumla ya mahudhurio 8. Sasa kwenye miezi 3 ya mwishoni mwa ujauzito, hudhurio ambalo litakuwa sasa ni la 4 litafanyika mimba ikiwa ina wiki 30 ambao ni sawa na miezi 7 na wiki 2. Lakini vile vile hudhurio lingine ambalo litakuwa sasa la tano litafanyika mimba ikiwa ina wiki 34 ambao ni sawa na miezi 8 na wiki 2. Lakini vile vile hudhurio la sita litafanyika mimba ikiwa na wiki 36 ambapo tunasema kwamba mimba itakuwa ina miezi 9 kamili. Halafu hudhurio la saba litafanyika mimba ikiwa ina wiki 38. Lakini vile vile hudhurio la nane ambao ndio la mwisho litafanyika mimba ikiwa ina wiki 40. Kuna mwenzangu aliniuliza swali, anasema kwamba ukifikisha miezi 9 unatakiwa kwenda kliniki kila baada ya muda gani? Sasa hapa mimba ikifikisha wiki 36 au tunasema kwamba miezi 9 kamili, mama anatakiwa kuhudhuria kliniki kila baada ya wiki 2. Muona mimba iliyofika wiki 34 ambayo ni sawa na miezi 8 na wiki 2, hudhurio lingine ambalo linafuata ni mimba inapofikisha wiki 36 ambayo ni miezi 9 kamili. Lakini hudhurio lingine ambalo linafuata ni baada ya wiki 2 tena ambayo mimba inakuwa na wiki 38. Alafu linalofuata tena ilikuwa ni baada ya wiki 2 tena ambayo mimba inakuwa na wiki 40 au sawa na miezi 10 kwa mahesabu tu ya kawaida. Sasa basi utaratibu uko hivi ni kwamba mimba ikifika wiki 40 na kama mama huyu hajajifungua, tunajua kwamba muda wa kuweza kujifungua ni mimba inapofikisha wiki 37 mpaka wiki 42. Na wiki 42 ndio wiki za mwisho kabisa utakuwa umejifungua. Hata kama uchungu utakuwa haujaanza, basi utaanzishiwa uchungu au kama kuna sababu mbalimbali utajifungua kwa upasuaji. Kwa mimba itakapofika wiki 40 unatakiwa kuhudhuria hudhurio lingine Linalofuata mimba ikifikisha wiki 41 kama uchungu utakuwa haujaanza. Na kama itakuwa haujaanza uchungu, basi wanaweza kukuanzishia uchungu mara baada ya mimba yako kuweza kupitiliza ile wiki 41, maana yake utakuwa tayari upo kwenye post date au umepitiliza ile tarehe ya matarajio. Na kikawaida tunajua kwamba tarehe ya matarajio huwa inaangukia wiki 40, na kwa mahesabu ya kawaida maana yake mimba yako inakuwa na wiki 40 au inakuwa na miezi 10 ukihesabu kikawaida. Kwa hiyo mama mjamzito unatakiwa kufanya mahudhurio yasiyopungua mahudhurio 8 kwa kipindi hichi au kuanzia 2016 kwenda mbele. Na kama kutakuwa na mabadiliko nitakuja kuyasema. Mahudhurio haya 8 yanaongeza kwanza mawasiliano kati ya mama mjamzito na wahudumu wa afya, au inaongeza mahusiano kati ya familia ya mama mjamzito na wahudumu wa afya au na hospitali husika ambako anafanya kliniki. Lakini vile vile kwenye yale mahudhurio ambayo tunasema kwamba yalikuwa yanafanyika zamani, mahudhurio ambayo ni 8, kuna baadhi ya magonjwa yalikuwa yanakuwa hayagunduliki kwa kina mama wajawazito. Kwa mfano kama pressure, kisukari, vitu ambavyo zinaweza kupelekea changamoto wakati wa kujifungua, mama akampoteza mtoto au yeye mwenyewe akafariki. Lakini vile vile ilikuwa inaleta baadhi ya changamoto, inaonyesha kwamba kulikuwa na vifo ambavyo vimeongezeka kutokana na kuhudhuria mara chache kliniki. Lakini walipoanza kufuatilia mpango kwamba mama anatakiwa kuhudhuria angalau mahudhurio 8, imeweza kuibua baadhi ya changamoto nyingi za ujauzito ambazo zinamhusu mtoto aliyoko tumboni au vile vile na mama mjamzito, kitu ambacho kimepunguza kiwango kikubwa sana cha vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga kipindi ambacho wanajifungua, kipindi cha ujauzito au mara baada ya kuweza kujifungua au mara baada ya mtoto wako kuweza kuzaliwa. Kwa hivyo mama mjamzito, mimba ikifika wiki 36 utakuwa unahudhuria kila baada ya wiki 2. Ikifika wiki 40 utakuwa kuhudhuria hudhurio lingine mimba ikifikisha wiki 41, na utakuwa ujifungue mimba yako kabla haijafika wiki ya 42. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Kuna faida kubwa sana ya kuhudhuria kliniki. Sasa kama wewe umejigundua kwamba ni mjamzito, usisubiri kwamba mimba yako ifike miezi 3 labda miezi 2 ndio uweze kwenda kliniki. Hudhurio la kwanza kabisa linafanyika mimba ikiwa miezi 3 ya mwanzoni mwa ujauzito. Na hapa tunazungumzia kwamba mimba ikiwa chini ya wiki 12 au chini ya miezi 3. Haijalishi mimba ina mwezi mmoja, ina wiki 3, ina wiki 4. Ukishajigundua kwamba wewe ni mjamzito, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda kliniki kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya mwanzo vya mama mjamzito. Lakini vile vile na kupewa chanjo mbalimbali na kufanyiwa matibabu mbalimbali kulingana na shida yako au kulingana na changamoto ulizonazo, au unaweza kupewa zile dawa za kuweza kuongeza damu. Japokuwa sio lazima uanze kutumia hizi dawa mpaka utakapoenda kliniki. Kama una uwezo wa kuweza kuzinunua, unaweza kaenda pharmacy ukanunua dawa za kuongeza damu kwa mama mjamzito. Utapimwa UTI na magonjwa mengine kama ya zinaa ambayo yanaweza kapelekea mimba kuweza kuharibika, na kundi la damu ambayo ni muhimu sana kuweza kujua, lakini vile vile utaanzishiwa dawa za kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa wale ambao walikuwa hawajui tarehe za matarajio, unapowahi kuanza kliniki, unapofanya ile ultrasound ya mwanzoni kabisa itakusaidia kuweza kujua umri wa mimba na italeta majibu ambayo ni sahihi zaidi ukilinganisha na ile hedhi ya mwisho ilipoanza. Kwa hiyo unapowahi kuweza kufanya ultrasound, unapowahi kuanza kliniki ni vizuri zaidi. Lakini vile vile mimba ikifikisha miezi 3 ya katikati, unapoenda ile hudhurio la pili ambayo mimba inakuwa na miezi 5 au wiki 20, pia unaweza kujua jinsia kama mtakuwa umefanya ultrasound na kama mtoto atakuwa amekaa vizuri, na utajua jinsia ya mtoto wako ambaye yuko tumboni. Itakusaidia kuweza kuonyesha kama mtoto ana ulemavu au kuna changamoto nyingine yoyote, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema. Lakini vile vile yale mahudhurio mengine ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapima zile pressure, kuhakikisha kwamba wanaondoa ile changamoto ya kuwa na dalili za kuelekea kuwa na kifafa cha mimba, pressure ya ujauzito na athari nyingine ambazo zinaweza kutokea kwa wewe mama mjamzito. Vile vile utapewa elimu mbalimbali, dalili za hatari katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuanza kliniki mapema katika kipindi chako cha ujauzito na kuhudhuria mahudhurio yote, kunywa dawa za kuongeza damu, lakini vile vile kama una magonjwa mbalimbali ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia dawa mbalimbali kwa ajili ya kuepuka kupata changamoto kutokana na magonjwa hayo katika kipindi chako cha ujauzito. Endapo ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wowote. Inawezekana wewe umeshafikisha sasa miezi 3 ya mwishoni mwa ujauzito na unajiuliza kwamba dalili za mwanzo za uchungu zikoje. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na dalili za mwanzo za uchungu zinakuwaje na uweze kujiandaa kuweza kuelekea hospitali unapoona dalili hizi utakuwa umezipata. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.